Tutawasaidia watoto wakisha kuwa wamedevelop talent zao, tutashirikiana na media kuwa shoot, kuwapa exposure katika social media zetu za Fountain Gate.
Ilikuwaje mpaka leo hii yupo katika taasisi ya Fountain Gate Academy?
Nikapata wazo kwamba naweza nikaenda Fountain Gate na nikaomba kushiriki katika masuala ya talents pale.
Wewe kama mwalimu unatumia muda gani ili kuwafanya wale watoto waelewe na wakipende kitu hicho?
Unakuta mtoto anapenda kufanya dance lakini hayupo talented. Mzazi yeyote ambaye yupo nyumbani, yupo sehemu yoyote, kama ana mtoto mwenye kipaji kwa hapa Tanzania, sidhani kama kuna sehemu nyingine zaidi ya Fountain Gate Academy.
Habari mtazamaji wa FGA TV, karibu katika kipindi chako pendwa The Mirror, na mtangazaji wako ni yule yule Sumaiya Dua Said. Leo nitakuwa na mgeni kutoka Fountain Gate Dodoma Primary, atajitambulisha na atatuambia yeye nani katika taasisi ya Fountain Gate Primary. Mtazamaji wa FGA TV, kama unavyojua wanafunzi wa Fountain Gate Academy shule zote huwa wako vizuri katika kipengele cha talent, na huyu mbele yako ndiye mwalimu mzuri na mpikaji wa vipaji hivyo. Hivyo atatuelezea historia yake fupi mpaka leo hii yuko katika taasisi ya Fountain Gate Academy na akipika vipaji vya wanafunzi hao. Karibu.
Asante. Kwanza nianze kwa kusema, nianze kutoa background kidogo kabla sijafika Fountain Gate Academy. Kabla ya hapo mimi nilikuwa nafanya sanaa. Sanaa ambazo nafanya nilikuwa nafanya drawing kipindi bado nasoma kabisa primary school. Nilianza katika masuala yangu ya talents, nilianza kugundua kwanza kipaji cha kuchora. After there katika kuendelea ilikuwepo graduation ya darasa la saba, ambapo hiyo graduation tulifanya dancing, na katika kufanya dancing nikaja kugundua kumbe pia kuna kipaji cha kucheza ndani yangu. Kipaji cha kucheza kikaja kurise zaidi, kikanifanya mimi mpaka nianze kuipenda sanaa. Kupenda sanaa it means nikaanza kufuatilia vitu ambavyo vinahusika na sanaa, kwa mfano music, drama, hizi acting, na vitu kama painting, drawing. Kwa hiyo nikajikuta navutiwa sana katika engo hiyo. Nilipoingia O-level, nilianza kushiriki katika matamasha mbalimbali kwa kushirikiana na vijana wenzangu ambao tulikuwa tunafanya, wanafunzi wenzangu ambao nilikuwa nasoma nao. Tukawa tunashiriki katika mashindano mbalimbali ambayo yalikuwa yakijitokeza pale mkoani kwetu. Na bahati mbaya tulikuwa kila tukishiriki tunashinda. Kwa hiyo ikanifanya kwamba nijue kwamba na kitu ambacho nilicho nacho inabidi nikiendeleze. Baada ya pale nikamaliza O-level, ilibidi sasa nijiunge na advance. Kujiunga na advance nikamaliza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, lakini ile passion ilikuwa inazidi kurise day by day, kwa sababu kila nilipokuwa nikifanya kitu watu wananiambia, wewe jamaa unajua sana katika masuala fulani, masuala fulani. Kwa hiyo sana sana kwa wananiambia dancing, nilipokuwa nikichora pia wananiambia unachora vizuri. Kwa hiyo nikawa najikuta kumbe mimi nina sanaa ndani yangu ambayo naweza nikairealize na nikaidevelop. Kwa hiyo nikawa nawaza kujikuza katika engo ya vipaji, kipaji nilichokuwepo nacho ikanifanya mimi nisiwe na ndoto nyingine zaidi ya kudevelop kitu nilichokuwa nacho ndani yangu. Kwa hiyo nilipomaliza advance sikutaka kwenda chuo chochote. Nikajiunga na taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, ambayo ile ni taasisi East Africa ambayo inatoa mafunzo ya sanaa na utamaduni. Pale ndo nilipopata elimu yangu ya sanaa na utamaduni. Baada ya hapo nilikuwa nikishiriki sehemu mbalimbali, na baada ya kushiriki sehemu mbalimbali nilikuwa najiunga na vikundi mbalimbali. Kundi mojawapo lilikuwa inaitwa Magoma Moto ambayo ilikuwepo Bagamoyo. Katika hilo kundi nilifanikiwa kutravel sehemu mbalimbali ikiwepo South Africa, Dubai, Japan. Tulikuwa tukienda katika matamasha mbalimbali ya utamaduni. Kwa maana taasisi ya utamaduni imeweka sana kipaumbele masuala ya utamaduni. It means mnacheza ngoma za kitamaduni ambazo ziko ndani ya Afrika, Afrika na sana sana hapa Tanzania. Tulikuwa tukifanya pale Bagamoyo, Dar es Salaam, katika tukialikwa katika events mbalimbali za kiserikali. Tumealikwa sana. Baada ya kualikwa sana tulionekana na Baraza la Sanaa BASATA. Baraza la Sanaa likawa na connect na performances za nje ya nchi. Nje ya nchi, lakini pia Tanzania tumefanya sana, tumezunguka sehemu nyingi mbalimbali. Tumeenda pale chuo cha sanaa pia inaitwa CAC pale Makumira, kipo Arusha. Tumefanya matamasha ya pale mara kadhaa. Kwa kabla ya hapo, kabla ya kujiunga na groups ambazo nilikuwa nafanya nazo, nilikuwa nafanya pia graphics na vitu kama hivyo.
Mtazamaji, mgeni wetu atatuambia ilikuwaje mpaka leo hii yupo katika taasisi ya Fountain Gate Academy. Karibu.
Taasisi ya Fountain Gate, nilikuwa baada ya kuwa nashiriki katika mashindano mbalimbali, performance mbalimbali, na baada ya kuwa nimehitimu kimasomo, Nilihitaji kufanya zaidi, ambapo nilikuwa sipendi sana kufanya zile social media dancing na nini. Nikaona nahitaji ku raise na nini talent nilionayo nilisishe kwa vizazi vijavyo. Kwa pale nikawa najifikiria kuanzisha academy ambayo itakuwa inahusika na masuala ya talents, lakini kulingana na mazingira au masuala ya uchumi na kila kitu ikawa inashindikana. Kwa hiyo nikawa naanzisha tu vikundi vya watoto na wafundisha, wanafanya performance sehemu mbalimbali za kijamii, nilikuwa nikienda sehemu za vituo vya watoto yatima, tunatoa mafunzo pale, watoto wanafurahi, wanaenjoy. Lakini pia nilipoingia Dodoma baada ya kutoka Dar es Salaam, nikaingia Dodoma, nikawa nafuatilia shule gani ambayo inaweza nikawa naenda nikaanzisha program ya kuwafundisha watoto. Nilivyofikiria, nilivyoangalia, nikaona Fountain Gate ni taasisi ambayo inahusika na vipaji, kwa maana ilikuwa na niliangalia ni taasisi ambayo inakuza vipaji vya watoto. Nikapata wazo kwamba naweza nikaenda Fountain Gate na nikaomba kushiriki katika masuala ya talents pale. Nilipofika direct nikaenda reception, nikawaelekeza, wakanidirect kwa academic. Nilipofika kwa academic, kwa kweli nilipokea vizuri, akanambia kijana, ushapata kazi kwa sababu sisi pia tunahusika na masuala ya talent developing. Kwa hiyo nilikuta katika kipindi cha graduation wanajiandaa katika masuala ya graduation. Nikawa nazunguka zunguka nakuta watoto wanafanya mazoezi nini, nikawa nilivutia zaidi. Mpaka lile wazo langu la kuanzisha program likawa limetoka, nikahitaji sasa kufundisha zaidi katika masuala ya talents. Kwa hiyo nikajiunga kwa namna hiyo, kwa maana nikaajiriwa rasmi kuwa mwalimu wa vipaji hapa Fountain Gate.
Tunajua katika kila kazi kuna changamoto ambazo kila mtu anazipitia ili kufikia pale anapotaka. Sasa atatuelekeza changamoto gani ambazo anazipitia mpaka kufikia ndoto zake na mpaka leo hii yupo katika taasisi ya Fountain Gate Academy.
Changamoto sio nyingi katika kufundisha, kwa maana ukiwa unafanya kitu unachokipenda, yani hata changamoto zinaweza zikawepo afu usizione. Lakini tukisema kwa watoto ninaowafundisha, changamoto labda unakuta mtoto anapenda kufanya dance lakini hayupo talented. Inabidi sasa umlisishe kile kipaji, yani ambacho anakuwa yani kama hana, it means unabidi umtengeneze ajue kucheza kwa sababu anapenda tayari na anahudhuria madarasa ya dancing kwa mfano. Sometimes kuna watoto wanakuwa na talent lakini wazazi wao hawataki wafanye kitu kama hicho. Kwa hiyo inakuwa tena kuna kazi ya kumconvince mzazi amwache mtoto afanye kitu anachokipenda. Kwa hiyo changamoto zinakuwa katika sehemu mbili. Unakuta mtoto ana talent lakini hawezi yani ana talent lakini mzazi haruhusu mtoto afanye kile kitu ambacho yupo talented nacho. Lakini unakuta sometimes mtoto hayupo talented lakini anataka afanye vitu ambavyo anavihitaji, kwa mfano kama drawing au dancing na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakubidi sasa wewe uanze kumtrain mpaka ile talent ianze kutokea. Kwa hiyo ndio hivyo changamoto zinazokuwepo. Alafu sometimes unaweza ukakuta mtoto ana talent lakini yeye mwenyewe hapendi kufanya hivyo. Kwa hiyo unajikuta unaumia, kwa nini mtoto ana kipaji lakini hapendi kufanya na vitu kama hivyo. Unajaribu kumconvince, unampa hints kwamba hichi kitu kiko hivi kiko hivi mpaka anajikuta anaanza kupenda.
Katika kukuza vipaji na hasa hasa tunakuza vipaji vya watoto hapa Fountain Gate Academy. Je, unatumia muda gani mpaka kumfanya mwanafunzi a catch up vile? Maana tunajua kwamba kukikuza kipaji sio kitu rahisi. Kwa wewe kama mwalimu unatumia muda gani ili kuwafanya wale watoto waelewe na wakipende kitu hicho?
Mara kwa mara sisi tunaamini katika talent development ni mazoezi. Ukitaka kujua kwamba una talent, umeshajua sasa una talent tayari. Kitu unachobidi kufanya ili talent ikue ni mazoezi. It means kama una talent ya kuchora, bila kufanya mazoezi inapotea. Kama una talent ya kudance, bila kujiendeleza kufanya mazoezi itapotea. Kwa hiyo kitu tunafanya the same kwa watoto wetu, tunawapa mazoezi ya mara kwa mara. Wanapoingia madarasani, tuna muda maalum ambao upo kwa ajili ya talent development, ambapo tunakuwepo kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 3 na dakika 20. Kila darasa lina siku yake ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tunawapa madarasa ya mara kwa mara kuhakikisha kwamba wanaendelea kudevelop. Akiwa leo yuko hapa labda kwenye asilimia 50, ukifanya naye darasa atadevelop, atakuwa katika 55, 56, hivyo hivyo. Kwa hiyo tunafanya kila siku. Kwa hiyo ni rahisi watoto kudevelop kwa namna hiyo.
Una matarajio gani au una mikakati gani na hawa watoto wa Fountain Gate Academy? Maana tayari umeshakuwa ni mwalimu wao, ni mtu wao wa karibu, ni mtu ambaye unakuza vipaji vyao. Una matarajio gani ndani ya hawa watoto?
Matarajio of course ni makubwa. Kama bado mimi ni kijana na dreams kubwa ambazo nazifikiria.
Na hizo dreams ni Mungu akinisaidia nikaendelea kuwa hapa Fountain Gate, kuna vitu vikubwa vya kufanya, kwa maana tayari uwezo upo wa kufanya hivyo vitu, lakini hapo cha kufanya ni kuweka katika action. Ni kuifanya kwanza Fountain Gate. Ukisema swala la talent ni swala ambalo linaweza likaipeleka shule viral, kwa maana ya kutoka katika nationwide kwenda mpaka worldwide na vitu kama hivyo, watu wakajua kwamba Tanzania kunayo shule ambayo inakuza vipaji vya watoto. Kupitia hivyo vipaji bado tukaitangaza shule kwa ukubwa. Malengo niliyokuwepo nayo sasa hizi ni kuwa train watoto wakishaiva katika kiwango ambacho nakiona ni kizuri, ni kuanza kuwapa exposure, kushirikiana na watu wa media ambao tuko nao hapa Fountain Gate Academy, kuwapa watoto exposure ya kuonekana, kuonesha vitu walivyonavyo ambavyo itamsaidia mtoto hata akitoka Fountain Gate anakuwa na pa kuanzia katika talent yake. Anaweza akasema mimi nilikuwa Fountain Gate Primary, nilifanya moja mbili tatu, udhibitisho uko wapi? Ataonyesha vitu ambavyo alikuwa anafanya pale shule. Kwa hiyo tutawasaidia watoto wakisha kuwa wamedevelop talent zao, tutashirikiana na media kuwa shoot, kuwapa exposure katika social media zetu za Fountain Gate. Lakini pia malengo makubwa ni kuhakikisha talents zinaitangaza shule yetu. Tunakuwa shule namba moja ambao tuna produce talents ambazo zinaenda kuwa kubwa katika industry ya maybe ya sanaa na vitu kama hivyo. Yeah.
Naam, mwalimu wa talent hapa katika taasisi ya Fountain Gate. Je, unawaambia nini wazazi wale ambao wenye watoto hapa na wale ambao hawana watoto hapa, unawaambia nini?
Mzazi yoyote ambao yupo nyumbani, yupo sehemu yoyote, kama ana mtoto mwenye kipaji kwa hapa Tanzania, sidhani kama kuna sehemu nyingine zaidi ya Fountain Gate Academy. Mlete mtoto wa Fountain Gate Academy, kipaji chake kitalelewa, kitatunzwa na kitamsaidia. Alafu uache ile dhamira ya kusema kwamba mtoto akianza ku develop talent, kufanya dancing, anapotea kimasomo. Sio kitu ambacho tunakifanya hapa Fountain. Sisi tuna develop talent at the same time knowledge na wisdom. Kwa hiyo vitu hivyo vinakuwa vinaenda the same. Tuna madarasa yetu ambayo tunakuwa tuna develop wisdom ya watoto, lakini education ni kama ndo priority yetu, yani kwamba tunawapa watoto knowledge, after there ndo tunakuja kwenye wisdom na talents. Kwa hiyo sisi tuna vibalance hivi vitu vyote. Kwa hiyo wawalete watoto, tutawadevelop na tutawafunza katika maadili mazuri ya Kiafrika ambapo wataenda maadili nje na hapo, yani tabia zao tutazimaintain na vitu kama hivyo.
Asante sana mwalimu wa talent kutoka Fountain Gate Dodoma Primary. Nawe mtazamaji, nakwambia kama una mtoto nyumbani au kama una mtoto hapa Fountain, kikuze kipaji chake. Tuache kufikiria vitu negative, kwa sababu kipaji pia ni moja ambayo inaleta ajira katika nchi, pia katika worldwide. Lakini pia nakwambia hivi, hakuna shule nyingine isipokuwa Fountain. Kwa hivyo nakukaribisha katika shule ya Fountain Gate Primary na Fountain Gate Secondary, pia Fountain Gate High School. Hakuna mengi la kusema, mtangazaji wako ni yule yule Sumaiya Dua Said. Karibu katika wakati mwingine, na kipindi ni The Mirror. Bye bye.